Ndiyo, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, Off Pitch TV ndio sehemu sahihi ya wewe kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Wengi mnajiuliza leo tupo na jambo gani? Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ameondoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga na klabu ya Young Africans, huku taarifa zinasema kwamba mrithi sahihi wa Clatous Chota Chama ni Feisal Salum Fei Toto kutoka Azam FC, na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba unaendelea kuwasiliana na klabu ya Azam ili kuweza kumpata mchezaji huyo. Wakati maswala yakiwa mengi sana, Clatous Chota Chama mbona ametambulishwa Yanga, lakini yeye bado katika bio yake ya Instagram ameandika ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mbona Simba hawajampa thank you? Maneno alikuwa mengi sana, lakini leo hii mapema Clatous Chota Chama ameamua yeye kutoa thank you kabla ya wao Simba Sports Club kuweza kutoa thank you na kuandika ujumbe mzito ambao umewatoa machozi watu wengi sana. Ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo: Miaka 6 iliyopita nilikuja kwenu kama mgeni. Mlinipa mapenzi makubwa na kunipa changamoto ya kuwa bora zaidi. Tuliiteka ardhi hii pamoja, tukapanua eneo letu kubwa zaidi hadi sehemu zingine za Afrika, na yaliyobaki ni historia tu. Baada ya miaka 6, furaha kubwa, fahari na malengo, hatima zetu zinachukua mwelekeo tofauti. Sina kitu kingine ila na heshimu kwa kila mmoja wenu kwa upande na msaada mlionipa kwa miaka hii, na hakuna mtu aliyeweza kubadilisha historia tuliyoitengeneza pamoja. Wanasema onyesha, endelea kuwapenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Nitaendelea.
Nawatakia kila la heri na tutaendelea kuonana. Nguvu moja, Simba Sports Club. Ni Clatous Chota Chama huyo, mwamba wa Lusaka. Hivi ndivyo ambavyo Clatous Chota Chama ameweza kutoa ujumbe wake kwa mashabiki wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba. Je, mmeupokeaje? Lakini umewaliza watu wengi sana, kina Ahmed Ali, kina Mo Dewji pamoja na wengine, kwa sababu wanamwacha, lakini alikuwa ni kipenzi chao. Sio kwamba wanalia kwamba hawatamani labda aende wapi, lakini wanalia kwa sababu walitamani kuendelea naye, lakini maisha huwa yanabadilika. Lakini pia walitamani kuendelea naye, lakini umri nao umeenda, kwa hiyo mambo mengi yanaweza yakafanyika. Kwa mengi zaidi, subscribe, like, share, comment Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracle.